Siku chache tangu Diamond Platnumz afanye interviews na Wasafi Media na kuulizwa kuhusu mahusiano yake yeye na Hamisa Mobetto. Diamond Platnumz alisema mahusiano yake yeye na Hamisa Mobetto ni mazuri sana na walimuuliza vipi kuhusu ile video ambayo Hamisa Mobetto alifanya pamoja na Alikiba. Yes, Diamond Platnumz alijibu na kusema kwamba Hamisa Mobetto kabla ya kwenda kufanya ile mziki alimuomba ruhusa, na alisema kwamba yes, alijua kwamba mambo mengi sana yatatokea, maneno mengi yatatokea. Kwa hiyo kwa namna moja alimuomba ruhusa akafanya mziki na huyo ndugu yake Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina ya Alikiba. Alikiba au King Kiba ni kati ya wasanii ambao kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz amehusishwa katika mashindano ya kimuziki kwa miaka mingi sana. Si ndio maana hadi sasa hivi mtandaoni kuna timu Kiba na kuna timu Diamond Platnumz, bila kusahau timu Tembo ambayo imekuja kwa kasi sana kipindi hiki, au timu Konde Gang. Lakini kuna mambo yaliendelea, Diamond akisema kwamba alimruhusu, kwa hiyo hakuna shida yoyote, na watu wengi wakafurahia kuona kwamba kumbe Dodo aliruhusiwa kucheza kama video queen na King Kiba. Kwa hiyo watu wakawa na wasiwasi, japokuwa kabla ya wimbo ule wa Dodo hujatoka kulikuwa na tetesi kubwa sana kama Alikiba na Hamisa Mobetto wanatoka, kutokana na kuonekana wakituma caption zao, wakituma screenshot zao ambazo zilikuwa zinaonekana wako eneo moja katika hoteli kubwa nchini Zanzibar inaitwa Cape Verde Hotel, na watu wengi wakawa wanasema kwamba inawezekana Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wanatoka na King Kiba, so Diamond Platnumz na Alikiba wanatoka kimapenzi. Lakini baada ya muda tulikuja kusikia kwamba yes, Alikiba na Diamond na Hamisa Mobetto yes, hawatoki, asema wanafanya kazi, na tukaiona ile kazi ya Dodo ambayo ilikaa trending wiki mbili bila kutoka, na hadi sasa hivi najua zaidi ya milioni 3 na kuendelea. Lakini yes, Hamisa Mobetto baada ya mume wake au mzazi mwenzake au mume wake wa zamani au mpenzi wake au mtu wake wa karibu sana wa zamani kuongea kwamba alimpa ruhusa yeye kufanya ile shooting, aliongea maneno fulani hivi ya kebei sana hizi siku za karibuni. Kuna neno moja alisema, aliandika, mimi kama shabiki yenu, we na dada yako, akaweka kanani fulani hivi, Hamisa Mobetto, ningependa kujua kama ni kweli nimeomba ruhusa. Kwa hiyo akawa anauliza kwamba hivi, anauliza sasa Diamond kwamba yeye kama Hamisa Mobetto hivi kweli ameomba ruhusa? Ni jambo ambalo sasa linaanza kuwapa watu vigugumizi. Inawezekana labda Diamond Platnumz alijitutumua tu kwamba ametoa ruksa, lakini hakutoa ruksa, kwa sababu kama angekuwa ametoa ruksa, sasa Hamisa angewezaje kuweka caption ya namna hiyo? Hakuishia hapo. Hizi siku mbili, yes, jana, yes, akiwa na kwenye nani comment fulani hivi, akiwa kwenye shughuli zake mbalimbali, alikuja tena ku comment picha yake pale, akaandika comment hiyo ambayo imewekwa hadi kwenye vyombo vya habari vikubwa ikiwepo East African Television, akasema ukishaamua kuzaa bila kuwepo kwenye ndoa, jiandae na ukubaliane kabisa kuwa single mother. Kwangu sioni changamoto ya kuwalea watoto wangu kwa sababu ni kitu ambacho nishakuwa nimejiandaa nacho. Kwa hiyo Hamisa Mobetto inasemekana kwamba alijiandaa kulea watoto kama single mother na haoni shida, haoni shida kulea watoto kwa sababu alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia. Wanasema tatizo lolote ukishajiandaa kisaikolojia linakuwa sio tatizo, ila tatizo ni pale ambapo hujajiandaa kisaikolojia afu mambo yanakukuta. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, endelea kuangalia TV yako hii pendwa, usisahau kusubscribe, kushare na comments. Ni mimi Golden Voice once again and you're watching Bongo Connect.